Kwa tabia zako za kishenzi ulizonazo hizi, ndio maana hata huwezi kupata mtoto.
Enough!
Govinda Mlatino.
Siwezi kunyamaza mpaka mtoto wako Temba atambue mimi kama ni baba yake.
Adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzio.
Wanatamani niwe bubu, kinywa changu nikose cha kusema.
Waambieni wenzenu huko bwana, huku tayari ndo kimesha nuka, ni kama hivyo yani. Kwa hiyo excuse me. Hivi nikwambie mara ngapi hiyo mimba sio yako?
Uniambie mara ngapi vipi? Mimba ni ya kwako.
Ana.
Sijafanya mapenzi na mtu mwingine, mimba ni ya kwako.
Basi mimi naondoka.
Unaondoka uende wapi? Uende wapi? Sina mahali ya kwenda, kwetu nimefukuzwa, mimba ni ya kwako.
Achana.
Temba, Temba.
Well, TJ, mziki ni sanaa, as we all know. Unatambuaje hiki ni kipaji?
Naweza kusema kwamba kwanza kufahamu au kutambua kipaji hicho pia ni kipaji. Sio kazi ndogo. Hatuchukui watu kwa sababu wana claim kwamba wanaweza. Tunapitia njia nyingi sana kuweza kuamua au kutambua kwamba huyu ni msanii wa kweli na anaweza akafanya muziki. So muziki umetoka mbali sana. Siku hizi vijana wengi wamekuwa tu kila mtu akibahatisha akidhani anaweza kuimba, anataka aingie studio, anataka, lakini sisi hatufanyi hivyo. Lazima tuwapitishe kwenye mchujo wa pekee sana, na kama mtu anakuja kwetu kama kweli ana kipaji tunafanya naye kazi. Yeah.
Well, TJ, tunajua TJ Record ina wasanii ambao tayari wamesainiwa.
Yeah.
Mnaweza kuwa manage vipi hawa wasanii? How do you manage them?
Again, sisi tunafanya biashara na kila biashara ina principle yake. Sisi tunahakikisha kwamba kila msanii ana artist manager wake, alafu wale mameneja wote wako chini ya manager mkuu ambaye tunamuita artist and repertoire manager au A&R, ambaye yeye ndo anaripoti kwangu. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo ili kuondoa kitu ambacho wazungu wanakiita monotonous kwenye muziki, kwamba huyu anaimba hivi, huyu kunakuwa na kufanana sana, na hiyo ndio moja kati ya matatizo makubwa sana kwenye tasnia ya muziki, kwamba wasanii wanaimba wanafanana. Kwa sisi tunawatenganisha, kila mmoja anakuwa na usimamizi tofauti, ili kuweza kwanza kushikilia ule uniqueness wake na kuweza kumtoa katika hali ambayo iko tofauti na mwenzake. Yeah.
Kiufupi, una yapi ya kuambia watu ambao wanakusikiliza sasa hivi?
Labda niwaambie tu watazamaji kwamba TJ Records iko vizuri na tunaenda ku Kiingereza wanasema redefine au kunyumbulisha muziki upya, kuweka katika map kadri ambavyo tunadhani kwamba unastahili kuwa.
Kijana anafurahisha sana.
So stay tuned, wanasema wazungu. Vitu vizuri sana vinakuja. Yeah.
Thank you. Asante sana. Karibu tena siku nyingine.
Najiona kama giant hivi.
Naona amekuwa maarufu sana na kila mtu anamuongelea.
Ngoma ikivuma sana haidumu.
Chana misemo ya kizamani. Kuna watu wanavuma zaidi ya mwongo mmoja. Kinachotakiwa kufanya ni kujua tunafanyaje, maana tusipoangalia tunapotea.
Chui huwinda kwa kutumia kucha zake, lakini ukifanikiwa kukata tu kucha zake hawezi kuwinda tena, utamchezea unavyotaka.
Tumeongea na wadau wote, hawajafurahishwa kabisa na tabia za huyu kijana.
Okay. Sasa tunafanyaje?
Kata kucha.
That's good. Ni kukata kucha. Imekaa poa sana hiyo.
Yes, yes. Kila kitu kiko sawa. And mark my words, sitaki kabisa kupoteza hii chance. Why would I do that to you? I mean, come on, you've been so good to me. Ah, we, siwezi kukufanyia hivyo bwana we. And about the list, yeah, sure. Put me on that list. And I promise, I will not let you down. Oh, let me call you back. Let me call you back. Kuna nini?
Hapana ise, kuna watu wana nyota za ajabu sana. Najua hupendi sana mambo ya mitandao, lakini kwa hili lazima uone. Take a look. Unamjua huyo mwanaume? Yaani katapakaa mitandao yote. He's all over the place, man. He is really...
I don't get it.
Angalia mwenyewe. I mean, anang'aa. Simply by looking good. Hebu angalia alivyotapakaa mitandaoni. Isn't that incredible? Oh my God, he looks so nice.
Okay, I need candy right now. Nipatie candy sasa hivi.
Is everything okay? Mbona kama vile umeguswa? Are you alright?
I just didn't know kwamba kumbe kuna watu wanaweza wakapata umaarufu just kupitia mitandao ya kijamii.
Yeah, actually huwezi amini, yani natamani sana kuonana na huyu mwanaume.
I wasn't aware of that.
Nimuone tu, yani nimetokea kumpenda.
Alma, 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 hold your emotions. Unampendaje mtu ambaye hujawahi kuonana naye? Hmm?
Nimetokea tu
Umeshawahi kukutana na huyo mtu?
Hapana.
Hmm?
Nimetokea tu kumpenda. It's not a big deal.
Hujawahi kukutana naye, unampendaje? Do you know this person?
I don't know the person, but I don't know, it just happens.
Then why? Ebu, go get me candy now.
Going crazy over me.
Uvumilivu kipaji, nami nasema sikuachi kwa yale yote unayohisi, nikijua kwako nitakukimbia leo. Upendo wangu mtaji, maana Mola ndo mpaji. Siri zangu unitunzie, wacha nikwambie.
Hebu turudie tena hiyo take ya mwisho.
Uvumilivu kipaji, nami nasema sikuachi kwa yale yote unayohisi, nikijua kwako nitakukimbia leo. Upendo wangu mtaji, maana Mola ndo mpaji. Siri zangu unitunzie, wacha nikwambie, nilikungojea wewe tu. Kama mwanga kwa giza, sikutaka kuuliza, nilikuona tu, ona tu. Nini sijajiuliza kama mwanga kwa giza, sikutaka kuuliza, nilikuona tu, ona tu.
Tuende kwenye chorus hapo.
Nini sijajiuliza, maana nishamaliza. I love you, I wanna be your Superman. I wanna be your Superman.
Kwamba wanaume tabia zetu zinafanana.
Yaani kwa niliyoona leo hata sijui nikusaidieje. Sielewi nakusaidiaje.
Mimi mwenyewe sihitaji kurudiana naye, ila nahitaji tu amwangalie mwanae baba, sababu mimi sina uwezo wa kumwangalia peke yangu.
Ni kweli uko sahihi. Temba mimi ndo baba yake. Mwanangu yule. Namjua vizuri sana Temba. Temba anajiona. Sina sio peke yako. Mimi mwenyewe binafsi baba yake hapa. Hayuko karibu na mimi, hata mawasiliano na mimi. Yaani kile anachomwambia yeye hivyo. Sasa sijui akili yake baada ya kumfuata alijua pengine nitakuzungumza jambo hili hata sielewi.
Labda mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kwa nini hamtaki kukubali kuwa Arya ni mtoto wake.
Hilo tumemaliza liishe. Labda nikwambie jambo. Kuanzia sasa matatizo yako yote utaniambia mimi. Temba chana. Kuna shida nipigie simu, ninacho nitakusaidia. Lakini swala la Temba niachie mimi, nitamalizana naye. Mimi mwanangu, sawa? Umeelewa? Kuwa na amani.
I don't know how you're gonna do it, Candy, but I want it all. I want 360 media zote, radios, newspapers, social networks, TVs, radios, you name it. Nataka wote waniongelee mimi.
Zikuongele wewe kwa kitu gani?
Haven't you heard? Forbes wametoka kunitaja as the richest, youngest female in Africa.
Wow. Kumbe naongea na mtu mkubwa. Mungu huyu. Wamekutaja lini?
Just last week. Google me, baby.
Jackpot. Jackpot. This is good news. Ulikuwa wapi muda wote?
Unajua my life sikupendaga kuishi kwenye publicity. I like to keep it private. But now I want the world to know about Tatiana.
But it's going to cost you.
You name your price. And I bet you there is no figure utakayoitaja ambaye sitoweza